Yule mwanamke ambaye alitangazika kuachika baada ya video yake ambayo alionekana kuwa na Usher Raymond wakiwa kama wanaangaliana kwa kimapenzi zaidi, amekuja hadharani na kuongea kabisa ya kwamba kweli ameachika ama la. Sasa mwanamke mmoja kutokea huko Chicago ambaye jina lake linafahamika kama Jimarita Tillman alijipatia umaarufu katika mitandao ya kijamii wiki iliyopita baada ya video yake akiwa na Usher Raymond kwenye tamasha lake huko London kusambaa sana katika mitandao ya kijamii. Pamoja na video hiyo, Tillman alionekana akimtazama Usher Raymond kwa macho ambayo yalikuwa ni ya mvuto kwelikweli, huku Usher Raymond akimrushia kama mambo fulani hivi mdomoni kama sehemu fulani ya ushawishi bana. Watu wengi waliamini kuwa mume wake aliamua kumtalaki baada ya klipu hiyo ambayo ilienea sana katika mitandao ya kijamii, lakini ukweli ni kwamba Tillman hana mume na hajawahi kuolewa. Yaani tafsiri yake jimbo liko wazi. Akifanyiwa mahojiano na moja ya kituo cha televisheni cha YG99 huko Chicago, Tillman alisema alihisi mvuto wa moja kwa moja kati yake na Usher Raymond. Nitamnukuu, aliponiletea zile cherries nikasema maisha ni bakuli la cherries, ngoja nichukue moja au hata mbili, huyo mama alielezea. Watu wengi mitandaoni wameanza kumuita Auntie Cherry kutokana na jina hilo ambalo au kitu ambacho kilikuwa kimetokea siku za nyuma. Tillman alieleza kuwa Usher hakuwa hata na mpango wa kusimama sehemu ambayo yeye alikuwepo, lakini alikuwa kama unajua ile ukiwa na ukaribu na msanii kuna namna ambavyo unavutiwa, na alielezea kuwa Usher Raymond alikuwa ananukia kweli kweli kiasi kwamba alishindwa hata kujizuia na kulazimisha kuweza kusogea karibu na msanii huyo, na hata changamoto nyingine zikiweza kutokea na taarifa kama ambazo zikaanza kusambaa kwamba ameachika kwa sababu ya Usher Raymond. Kuhusu uvumi wa talaka, Tillman aliongezea akasema, alikanusha moja kwa moja akisema huo ni uongo kabisa. Mimi ni mtu binafsi, ni mama aliyestaafu kufundisha watoto wake nyumbani. Ninalenga kukuza sanaa hapa Chicago na hata nje ya nchi. Mimi ni mtu binafsi, kama una sheri nipe jingo, yani nipigie tafsiri yake. Alipoulizwa kama ameongea na Usher Raymond tangia tukio hilo, alisema hajafanya hivyo kwa hofu ya kumfanya yeye au timu yake wajisikie vibaya. Ninakumbatia tukio hilo, lilikuwa zito sana, lakini pia lilikuwa ni tukio zuri sana kwangu. Tillman ni mkurugenzi wa kimataifa wa kituo cha sanaa cha Harold Washington Cultural Center ambacho kipo huko Chicago, na alipobakia katika video kwenye Instagram kueleza kuwa safari yake London ilikuwa ya kazi, akitembelea majukwaa ya maonesho kwa ajili ya tamasha la kimichezo. Sasa kwa hiyo taarifa kubwa ambayo ipo mpaka hivi sasa ni kwamba huyu mama amekana ya kwamba kuwa na mahusiano na mtu yeyote na hivi sasa yuko single, bali alikuwa London kama sehemu yake tu ya kwenda kufurahi na kwenda kusafiri sehemu za hapa na pale na kujifunza vitu mbalimbali, kwa sababu mwenyewe ni mtu wa kisanaa. Kwa hiyo anatembelea majukwaa mbalimbali ili akapate kuona vitu mbalimbali na aweze kuwasilisha kile kitu ambacho yeye mwenyewe anaona ni sahihi. Na ndio maana video hii hajaona kama ni sehemu ya yeye kukwazika, bali imekuwa kama sehemu ya yeye kumuongezea umaarufu na kumtengenezea channel na connection zingine mpya, kumsogelea karibu yake.